Karibu sana sana katika sehemu ya 22 ya simulizi yetu iitwayo Ulinifunza Niwe Mshirikina. Mtunzi wa simulizi hii ni Bido Makwenya na msimuliaji ni mimi DON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii utaipata mwanzo mpaka mwisho kabisa kupitia channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 21 tulishia pale ambapo Rebeka na bibi yake walikuwa wakijiandaa kwenda sehemu ambayo bibi alisema kwamba angeweza kumpeleka kwa ajili ya kusaidiwa katika swala zima la kulipiza kisasi. Ilikuwaje? Hii ni sehemu ya 22, ungana nami tuweze kuendelea. Baada ya kumaliza kunywa chai, bibi we, ushajiandaa? Bibi akaniachia swali akinitazama. Kujiandaa na nilijifanya kama nimesahau. Kwa hiyo ushasahau tulichokiongea jana? Kumbe haikuwa ndoto. Nilijizungumzia nikijichekesha. Kwenda huko. Bibi akazungumza huku akinipiga kiutani. Nilikwepa nikijichekesha huku nikijiinua mkekani tulipokuwa tumekaa. Basi nilikimbilia ndani na kujiandaa vyema. Muda mchache nilikuwa nimeshajiandaa na haikuwa kawaida yangu kama mwanamke. Maana kwenye kujiandaa huwa ninachukua dakika nyingi sana, hasa kuzingatia kwenye upande wa kuchagua nguo ya kuvaa. Naweza nikatumia dakika chache sana kuoga, lakini nikakwama kwenye swala la nguo. Nguo hiyo hiyo inaweza kunipendeza siku fulani, lakini siku nyingine nikaiona imenichukiza. Sasa sijui safari sijui kwa kuwa ilikuwa kijijini, hata sielewi. Nilipomwambia bibi kuwa nipo tayari, nilimuona akinyanyuka kupitia kiwambaza cha ukuta, akasimama. Haya, twende. He, bibi uogi? Bwana we, nikaoge kitu gani bwana? Twende huko. Ah? Bibi alizungumza akinifanya nicheke kwa kuinama. Tukaanza kuzipiga hatua nikimfuata bibi kwa nyuma baada ya kuvuta mlango wa nyumba yetu kuufunga. Tulitembea mwendo mrefu kweli kiasi cha miguu yangu kuanza kuisikia ikichonyota. Njiani tulipishana na nyumba nyingi zilizokuwa mbalimbali. Bibi, hatufiki tu? Nikamtupia bibi swali baada ya kuona akizipiga hatua zake za miguu yake iliyokauka kwa uzee. Hakujibu kitu zaidi ya kuzidi kusonga mbele. Baada ya mwendo kama wa hatua 10 kutokea pale nilipomuuliza swali, nilimuona ikunja kulia na kuelekea kwenye uwanja ulio na nyumba ndogo ya udongo nyuma yake. Hodi. Hodi. Nilimsikia bibi akibisha hodi hiyo kwa kukiliza kinywa chake huku akipunguza hatua. Nami nikapunguza pia. Tukasimama baada ya kuifikia nyumba hiyo. We mama Simwana. Bibi akapaza sauti kuita akiugonga mlango kwa kiganja chake cha mkono wake wa kulia. Abei. Sauti ikapaza kutokea ndani. Hazikupita dakika nyingi mlango wa nyumba hiyo ukafunguliwa. Bibi aliyetapakawa na weupe katika kichwa chake kiasi cha kutafuta rangi nyeusi kichwani mwake akajitokeza baada ya kufunguka kwa mlango ule. Oh, Bibi Rebeka, karibu. Bibi yule akazungumza kwa geuka alipotokea. Asante. Punde akarejea akiwa na jamvi mkononi mwake, akalitandika karibu na kiwambaza cha nyumba hiyo. Aya, karibuni. Tukaketi tukifuatiwa na bibi huyo kwenye lile jamvi. Habari za huko mtokako? Salama nusu na nusu sio salama. Kuna nini tena? Bibi yule akalitupia swali hilo akimtazama bibi usoni. Wakati huo nilibaki kimya tu kuhangaisha kichwa changu na macho yangu kuangalia kule kulikotoka neno lolote kumwelekezea mwingine. Bibi akazusha pumzi zake kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Huyu ndio mjukuu wangu nilokuambiaga. Ndio, si ndio Rebeka huyu? Swadakta, ndio yeye. Nilibaki na alama fupi za ulizo baada ya kauli hizo mbili kutoka kwa mabibi hao. Huyu ndio mjukuu wangu nilokuambia? Ni kipi alichoongea kunihusu? Nilibaki kimya nikisubiri hatima ya maongezi hayo. Analipi tena? Kwani ndoa yake haijapita tu? Mwenzangu, hilo ndilo tuleta hapa. Akanyamaza kidogo akiruhusu mate ashuke kupitia koo lake, akaendelea. Shoga, hapa unapomuona ni kwa neema tu ya Mungu tu kuwa hai. Watoto wa sasa wanasema nguvu za dua, mixer na hirizi. Unaona miguu hii? Huku akiishika miguu yangu na kuigeuza geuza. La sivyo angekuwa kaburini au chiba magongo chepele. Bibi yule niliyesikia awali akimuita Mama Simwana aliyaruhusu macho yake yatue miguuni mwangu kwenye makovu yale yaliyopo mguuni mwangu. Cha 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 cha. Mlio huo uliotokea kinywani mwa Bibi Simwana baada ya kuitazama miguu yangu. Nini hii? Ni ajali? Akaachia swali.
Ajali ndiyo, lakini mambo yenyewe yamekaa kiajabu ajabu yani. Yaani leo kupata ajali, kesho ndio ndoa yake. Alafu mwanaume asigairishe ndoa. Sio kugairisha pekee, bali siku hiyo ya harusi anaamua kumuoa mwanamke mwingine. Kweli naingia akilini kama sio mahepe hapa. Lo, kweli hapo sio kawaida. Bibi yule mama Simwana akazungumza huku akiachia miguu yangu baada ya muda mrefu kuwa ameganda akiitazama. Akanitazama usoni. Usilie mjukuu wangu. Kauli hiyo ndio iliyonijulisha kumbe nilikuwa nikilia hata muda machozi yalipokuwa yakitiririka sikujua. Nikanyanyua kiganja cha mkono wangu na kukipeleka mashavuni mwangu kuyafuta machozi yale yaliyokuwa yameshakwisha kuweka bahari mashavuni mwangu. Hali ndio hiyo. Kila siku mjukuu wangu akikumbuka analia tu. Inauma. Kweli inauma. Sasa tunafanyaje? Mama Simwana aliganda kwa muda akinitazama baada ya swali hilo kutoka kwa bibi yangu. Labda tumuulize mwenyewe anataka tufanyaje. Mzee mwenzangu, hilo sio swala la kuuliza tena. Tumekuja kwa maamuzi, kisasi. Mama Simwana aliganda akiagandisha macho yake kwa muda akinitazama mithili ya mtu aliyekuwa akitafuta kibanzi, yaani kasoro katika uso wangu. Akachezesha midomo yake kwa sekunde kadhaa kabla ya kutoa sauti yoyote. Upo tayari kuwa mshirikina? Akaniachia swali hilo liloniachia nikiwa nimegandisha uso katika macho yake nisielewe maana ya neno lile alilolitamka. Nikamtazama bibi. Wewe ndio unayeulizwa. Bibi akazungumza akinielekea mimi huku akinitumbulia macho yake. Mshirikina ndio mchawi? Nikajibu nikidondosha swali hilo kumuelekea yule mama Simwana. Akatikisa kichwa chake kukataa huku akijenga tabasamu pana usoni mwake. Uchawi ni uchawi na ushirikina ni ushirikina. Mchawi lazima awe mshirikina, lakini mshirikina sio lazima awe mchawi, ila anaweza kutumia uchawi. Sikuelewa chochote kati ya maelezo hayo kutoka kwa bibi yule aliyetambulika kwa jina la Mama Simwana. Sikuelewa kwa kweli, mpenzi msikilizaji. Wakati nikitafakari nitoe jibu gani, niliweza kupokea sauti ya kabinti kangu kalichotulia muda wote huo, nisijue kama tulikuwa naye katika safari. Nikamnyanyua kutoka kwa bibi aliyekuwa amempakata, nikamweka kwenye mapaja yangu baada ya kuinyoosha miguu yangu vizuri na kumtolea titi moja nje. Akalidaka na kuanza kubwigia kimiminika kilichotoka ndani ya kifua changu, yani maziwa. Nikanyanyua uso wangu kumtazama Mama Simwana baada ya zoezi hilo. Bibi, nikiwa mshirikina si ndo nitaanza kukaa uchi, kupana ungo? Mambo hayo mimi siyawezi. Nikazungumza huku nikirudisha uso wangu kumtazama Shida aliyekuwa akishambulia chuchu yangu. Naona bado hujanielewa maana ya ushirikina. Huo unaosema wewe ni uchawi. Yaani mshirikina ni wakala wa mwisho wa uchawi. Mshirikina yeye ni mtu anayeweza kutumiwa na wachawi kwa makusudi ya kuwazuru watu wengine. Haya, umeelewa sasa? Bado sikuwa nimeelewa kabisa. Nikabaki nikimtazama Mama Simwana nikiwa sielewi ni nini niseme. Wewe Rebeka, si unaulizwa wewe? Bibi akazungumza huku akisindikiza na kunifinya kwenye paja. Namsikia. Sasa mbona ujibu? Kabla sijazungumza lolote, Mama Simwana akadakia. Hakuna namna nyingine ya kuweza kulipiza kisasi kwa huyu baba watoto wako zaidi ya ushirikina. Kama bastora na yeye anayo. Bibi Simwana alizungumza huku akimalizia kunitazama kama aliyesubiri niongee lolote. Nilibaki kimya tu. Hawezi huyu kumuoa kwa bastola. Ataipatia wapi wakati hata pesa ya kununulia unga tunahangaika kuipata? Sembuse bastola. Bibi akadakia akinifanya nigeuze uso wangu kumtazama. Sio tu kutoweza kuinunua hiyo bastola, hata kumpiga nayo hataweza. Yule ni wa kupigwa na mwengeni tu. Bila mwengeni shoga yangu, kisasi chako ni kazi bure tu, na si ajabu ukatangulia wewe. Mama Simwana alizungumza kwa msisitizo huku akinitazama usoni. Nilinamisha uso chini nikitafakari. Swala la kuwa mshirikina kidogo lilikuwa likikinzana na moyo wangu. Nikiwa bado nimeinamisha uso wangu chini kabla sijafanya maamuzi yoyote, nilishtuliwa na sauti ya Mama Simwana iliyoanza kuzungumza. Nikanyanyua uso wangu kuweza kumpata vizuri. Unafahamu ni kwa nini baba watoto wako hakugairisha ndoa yake na kuamua kumuoa mwanamke mwingine ndani ya siku ile ile iliyotakiwa kufunga naye ndoa? Swali hilo lilinisisimua mno, kwani hicho ndo kitu pekee nilichokuwa nikijiuliza usiku na mchana pasipo majibu ya aina yoyote. Nikatikisa kichwa kukataa kuwa sifahamu. Mama Simwana alitikisa kichwa huku akicheka. Pole sana. Ukifahamu, nadhani hautojiuliza mara mbili kuhusu kulipiza kisasi kwa njia niliyokuambia. Baba watoto wako si binadamu ati.
Bibi huyo alizidi kuzungumza maneno yaliyolipua moyo wangu, yakijaza shauku ya kutaka kufahamu ni kipi hasa kilicho nyuma ya pazia nisichokijua. Mzee mwenzangu, Mama Simwana akaita akimtazama bibi yangu. Abe mzee mwenzangu, unaniruhusu niwashe TV yangu kumuonesha mjukuu wako matukio yote yaliyojili kwa baba watoto wake siku hiyo? Bila shaka mzee mwenzangu. Nilibaki nikishangaa tu nikijaribu kujiuliza maswali mengi yasiyo na majibu kuhusu hiyo TV yenye kuonesha matukio ya Robin. Ni kwamba alitegeshewa kamera nyumbani kwake na kazini ili kurekodi matukio hayo? Alipajuaje? Au sio TV hiyo naifikiria mimi? Sikuweza kupata majibu kwa muda huo kwa kweli. Baada ya jibu lile la bibi, Mama Simwana akajinyanyua pale alipokuwa ameketi, akazipiga hatua akielekea kijumba kimoja kidogo cha udongo kilichofanana na jiko, akakifikia, akaufungua mlango na kuzama ndani. Mimi na bibi tuliendelea kuketi pale nje tukimsubiri. Shida wangu tayari alikuwa ameshalala tena. Nikaliingiza ziwa ndani ya nguo niliyokuwa nimeivaa na kumpakata vizuri mapajani mwanangu. Dakika chache mbele nikasikia sauti ya mtu akiita. Nikanyanyua uso kutazama kule sauti ilipotokea. Ilikuwa ni bibi Mama Simwana akiwa amesimama mlangoni kwa kile kibanda. Haya, njoeni sasa, akazungumza baada ya kutazama kwetu. Haya, twende shoga yangu. Bibi akazungumza kwa kijiinua, akasimama, nami nikamnyakua mwanangu na kumweka kifuani, kisha kichwa chake nikakilazia mabegani. Kabla ya kunyanyuka nikajiinua. Tukaanza kuzipiga hatua nikiongozana na bibi kuelekea kibandani kule. Mama Simwana yeye baada ya kutuona tukielekea alipo yeye, alizama ndani. Tukafikia kibanda kile na kuzama ndani. Kwa kuwa kibanda kilikuwa ni kidogo chenye mlango mdogo, hivyo tuliinama ili kuweza kuingia. Macho yangu yalitua ndani ya chumba hicho chenye mwanga hafifu wa mishumaa. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kudunda na kwenda mbio baada ya kukutana na mafuvu yaliyoonyesha kuwa yalikuwa ni ya binadamu. Yalikuwa yakining'inia ndani ya chumba hicho. Nikaanza kupumua kwa kasi huku nikiwa nimesimama nisijue nini la kufanya. Woga ulinikamata. Mama Simwana muda huo alikuwa ameshabadilisha mavazi aliyotoka nayo nje. Mwili wake ulipambwa kwa kitambaa chekundu laini alichofunga matiti yake kushuka hadi chini kidogo ya magoti yake. Mkononi alikuwa na usinga pamoja na kibuyu. Peter, njoo huku. Mama Simwana ambaye tayari sauti yake ilishabadilika na kuwa nzito yenye kungurumisha akazungumza akinielekeza mahali pa kwenda. Nikaanza kuzipiga hatua polepole zilizojaa uoga huku nikizidi kuangaza macho yangu huku na kule kadri nilivyokuwa nikipishana na yale mafuvu. Nikafika pale aliposimama bibi. Haya, kaeni chini. Mimi na bibi tukaketi chini baada ya kauli hiyo. Bado wasiwasi ulitawala moyo wangu. Labda nikutoe kwanza wasiwasi kabla sijaanza kufanya hiki ninachotaka kuwaonesha. Mama Simwana alizungumza huku akiyavuta mafunda kadhaa ya mate kinywani mwake kuyapitisha kooni akijikohoza kidogo. Kisha sauti ya kutema mate ikasikika huku akiyatema mate hayo. Akageuzia uso wake akinitazama, akaendelea kuzungumza. Mimi sio mchawi, wala bibi yako sio mchawi kama ufikiriavyo. Nilishtuka baada ya kauli hiyo. Nilishtuka kwa maana kile alichokizungumza ndicho kilichokuwa katika akili yangu wakati huo. Mawazo mengi mpaka kupelekea kumuhisi bibi yangu ni mchawi ndio yalikuwa yakitesa ubongo wangu wakati huo. Sasa kitendo cha kuonesha bibi huyo kuyasoma mawazo yangu kilinishtua mno. Nikabaki kimya nikiendelea kumsikiliza. Mimi ni ngariba. Nilibaki nikiwa nimeduaa tu nisielewe chochote. Mara zote nilifundishwa na kusikia kuwa watu kuwa ngariba ni mtu anayetahili wanaume na watoto wa kiume. Na mara zote huwa ni mwanaume. Sasa kusikia ngariba tena ni mbibi ilikuwa ni ngumu kuelewa. Lakini wakati bado nikiwa kwenye tafakuri, nilimsikia Mama Simwana akiendelea. Na sio ngariba pekee, bali ni mganga wa jadi. Natibu shida mbalimbali ikiwemo kutoa majini, kufungua watu vifungo vya kibinadamu na kishetani, na mwisho natumika na wachawi linapokuja swala la pesa. Nilimtazama bibi huyo huku vipele vya msisimuko wa baridi vikinipita katika mwili wangu, hasa baada ya kauli yake hiyo ya mwisho.
Hakuongeza neno lolote. Nilimuona akielekea sehemu kulikokuwa na tambara jekundu lililokuwa limefungwa kutoka moja ya pembe ya chumba hicho na kumalizikia katika pembe nyingine. Akasimama hapo. Nilimuona akifungua kile kibuyu na kugeuza kule juu kuliko kuwa wazi kugeukia chini ambako aliweka usinga wake. Alifanya vile huku akitikisa tikisa kibuyu kile. Alipohakikisha ametosheka, akakipindua kile kibuyu na kurudisha kizibo chake, akakiweka sakafuni. Mikono ikabaki na usinga pekee. Akajinyosha kutokea pale sakafuni alipokiweka kibuyu na kusimama wima. Akanyosha mkono wake ulioshikilia usinga na kuanza kumichamicha katika shuka lile. Dakika takriban 7 nzima zilipita akiendeleza zoezi lile. Alipohakikisha ametosheka, akageuka tulipoketi mimi na bibi. Muda si mrefu matukio yote baba watoto wako kuanzia kupata taarifa ya ajali yako hadi kuoa yatajitokeza kwenye tambala hili. Unachotakiwa kufanya ni kutulia kimya, huruhusiwi kulia. Endapo utasikia hisia za kulia, kimbilia nje, nenda huko ukalie. Kalie huko we hadi hamu yako itakapoisha ndio urudi hapa. Umeelewa? Nilitikisa kichwa kukubali baada ya swali hilo. Akajisogeza pembeni ya tambara lile jekundu akaligeuzia uso wake. Mungu wangu. Huwezi kuamini mpenzi msikilizaji. Muda mchache tu kwenye pazia lile likaanza kuonyesha picha. Na mtu aliyekuwa akishuhudiwa na mboni za macho yangu kutokea kwenye pazia lile alikuwa ni Robin. Robin, baba halali wa binti yangu. Niliyatoa macho nikitazama vizuri. Hata nilipogeuza uso kumtazama bibi, naye alikuwa busy kutazama kile nilichokuwa nikitazama mimi kupitia tambara lile. Nikageuza uso wangu uliojaa mshangao kwenye tambara lile. Ilikuwa ikimuonesha Robin akawa kaonekana hayuko sawa, mara asimame, mara akae, mara asonye. Na muda mfupi baadaye alikuja dada yake ambaye alisikia akimuuliza, mbona unaonekana haupo sawa? Ila akajibu kuwa kichwa tu kinamuuma. Baada ya dada yake huyo kuondoka, simu yake ya mkononi iliyo kitandani ikaanza kuita. Alipotezea baada ya kuona namba nyingine, lakini baada ya kuita kwa mara nyingine na kuwa kero, akaamua ipokee. Alionekana akishtuka baada ya kuzungumza kupitia simu ile, huku jina Rebecca likiwa miongoni mwa mazungumzo yake. Alimuita kaka yake na baada ya kujadiliana kitu kwa muda mrefu, wakaamua waianze safari bila kumshirikisha yeyote. Yote hayo niliendelea kuyaona ndani ya tambara lile hadi mwendo waliokuwa wakiuendesha kupitia gari walioamua kulitumia bado uliendelea kuonekana kwenye tambara lile. Niliendelea kuyakodoa macho yangu huku nikitamani kujua kilichoendelea kadri nilipozidi kuyakodoa macho yangu. Niliwashuhudia wakifika katika hospitali ile niliyokuwa nimelazwa. Baada ya kuulizia kuhusu Daktari Masanja, walielekezwa wakazipiga hatua na kuingia ofisini kwake. Walionekana wakizungumza na Dr. Masanja baada ya kutambulishana. Baada ya kuelezwa kuhusu mimi kwa kila kitu, ndipo walimuomba dokta awapishe waweze kuteta jambo. Dokta akawapisha kwa kuondoka ndani ya ofisi hiyo, wakabaki peke yao. Inabidi tumchukue akafanyie matibabu haraka iwezekanavyo. Wapigie nyumbani wasitishe maandalizi ya harusi. Kaka wa Robin akasikika akizungumza kupitia tambara lile nililokuwa makini nalo kulitazama pasipo kupitwa na chochote. Brother, unasemaje? Alisikika Robin akizungumza kwa panic. Wapigiwe simu nyumbani wafahamishe kuhusu swala hili, ikiwezekana ndoa isogezwe mbele. Ah, hamna brother. Hicho kitu hakiwezekani brother. Yaani gharama zangu zote nilizotumia mpaka sasa hivi, fikiria kuhusu hasara itakayoingia. Eti leo hii kirahisi rahisi tu ndoa isitishwe? Ah, hakuna. Hakuna wa kusitisha ndoa. Hakuna wa kusitisha ndoa hii na wala hatakuwepo. Bado niliendelea kufuatilia kwa umakini mazungumzo yao. Ina maana utamuoa hivyo hivyo? Robin akatikisa kichwa kukataa. Kaka yake akamtazama kwa uso ulioonyesha mshangao. Kivipi? Brother, tambua huyo mwanamke mimi sikuwa nampenda. Nilitaka kufunga naye ndoa tu kwa sababu ya kiumbe hicho kilicho tumboni mwake na si vinginevyo. Pardon? Ongeza sauti. Hivi unajisikia unavyoongea wewe kweli? Ndio hivyo brother, iwe isiwe, kesho ndoa inapita na mwanamke wa maisha yangu. Full stop. Mdogo wangu, umewahi kurogwa wewe? Huku sana kutafuta kurogwa mdogo wangu. Yaani umtie mtoto wa watu mimba, umsababishie ajali. Maana ya ajali naweza kusema wewe ndio umesababishia. Kama sio kutangaza naye ndoa, asingeenda kwao alikopatia hii ajali. Sasa umemsababishia ajali na kaumia mtoto wa watu. Huoni kama Unatafuta uhasama hapa wewe? Hakuna cha uhasama wala mauhasama hapa. Ndio hivyo brother, siwezi kulazimisha kuwa na huyu. Bora hata ungeniambia mtu mwingine, ila sio kuwa na huyu. Siwezi kaka, kama ni kulogwa basi atakuwa amejiroga mwenyewe kaka. Pumbavu sana wewe. Kaka wa Robin alikaliliwa na masikio yangu akizungumza kwa jazba kabla ya kuinuka kutokea kwenye kiti alichokuwa amekalia. Akaufungua mlango kwa jazba na kuondoka. Robin akabaki mule ndani peke yake. Akachukua karatasi pamoja na peni, akaanza kuandika alichokuwa akikijua mwenyewe. Aliandika kwa muda mrefu. Baada ya kumaliza akaangalia mezani alipokutana na bahasha ikiwa tupu. Akaichukua na kuitumbukiza ile karatasi aliyokuwa akiiandikia. Akatoa pochi yake na kuhesabu pesa kadhaa, akazitumbukiza ndani ya ile bahasha na kuifunga. Akajinyanyua. Alifanikiwa kuonana na Dr. Masanja, akamuaga na kumwahidi kuwa atarejea asubuhi kwa ajili ya kunichukua kunipeleka hospitali ya mifupa Muhimbili. Dokta alishangaa, lakini kushangaa kwake hakumfanya Robin asitishe hatua zake kuondoka. Alipitia mapokezi na kumpa nesi aliyemkuta mapokezi hapo. Alipomkabidhi ile bahasha, akimpa maelekezo ya kumpatia mgonjwa anaitwa Rebecca. Kisha akaondoka, akapanda ndani ya gari aliyomkuta kaka yake akiwa amefura kwa hasira. Akaufunga mlango. Kaka yake akaondoa gari kwa ghadhabu. Safari ikaanza huku kila mmoja asiwe mwenye kumsemesha mwingine. Bado niliendelea kuyakodoa macho yangu kutazama kwenye tambala lile kulipokuwa kukionesha picha hiyo ya matukio ya kweli kama sinema vile. Tambala hilo liliendelea kumuonesha mpaka Robin na kaka yake walipofika kwao karibia na alfajiri. Kikao cha ghafla kwa familia kikaitishwa. Baada ya kukusanyika, Robin akaanza kuzungumza huku kaka yake akiwa pembeni. Jamani ndugu zangu, poleni kwa usumbufu, poleni sana. Ni kikao kifupi tu kitakachotoa taarifa kamili juu ya harusi hii inayokaribia kufungwa siku hii ya leo. Si watu hao pekee walionekana ndani ya tambala hilo ndio waliokuwa na shauku ya kufahamu kilichoandaliwa kuzungumza na Robin. Hata mimi hamu na shauku ya kufahamu ilinibaki kooni mpaka kufikia hatua ya kutetemeka na kujawa na jasho mwili mzima. Niwaambie tu ndoa itafungwa, lakini sina Rebecca kama wengi wenu mlivyokuwa mkijua. Ndugu zake wote walikuwa wakimsikiliza pamoja na wazazi wake wakashtuka baada ya kauli ile. Wakamtazama kwa macho yaliyojaa maswali. Robin, umepatwa na nini? Baba yake akamtupia swali hilo. Nitaeleza kwa nini. Robin akazungumza huku akichomoa kitambaa kutokea kwenye mfuko wa shati lake na kukipeleka usoni. Akayafuta machozi yaliyokuwa akianza kumdondoka. Akainamisha uso wake kwenye kiganja cha mkono wake huo huku sauti za kilio zikifuatiwa. Hii jamani Robin, pole. Sauti za ndugu zake zikasikika huku kaka yake akifuatia na kumpiga piga mgongoni. Robin akaacha kulia. Akajifutafuta machozi kupitia kile kitambaa kilichopo mkononi mwake. Akirejesha mfukoni, akajikooza kidogo kabla ya kuendelea kuzungumza. Hivi mnavyoniona mimi hapa na brother tumetokea Iringa tulipoenda usiku wa kuamkia leo. Iringa? Ndugu akahoji kwa pamoja. Ndio. Ehe. Nilienda kwa sababu ya Rebecca. Rebecca alinitumia ujumbe kuwa hataweza kuolewa na mimi na ujauzito sio wangu. Robin akanyamaza akizungumza kwa kukatishwa na kilio. Akaanza kulia. Hisia za kilio huku donge zito likinikamata kooni vilinipitia kwa pamoja wakati nikiendelea kutazama yale yaliyokuwa nikiyashuhudia kwenye tambala lile. Nilitamani sana kulia, ila kitendo cha kunyanyuka na kuelekea nje huku maneno yaliyozungumzwa na Robin yanipite ndicho sikuwa tayari kinitokee. Ikanibidi nijikaze nisilie. Nilipofika kule ndipo nilipogundua ni kweli yale aliyoniandikia. Mbele ya kaka hapa, Rebecca kanizodoa kuwa mimba sio yangu na yeye hataki kuolewa na mimi. Nilishindwa kujizuia nikajikuta nikiangua kilio kwa nguvu na kujitahidi kujibana lakini nikashindwa. Nikampatia bibi mwanangu anishikie na kuanza kuzipiga hatua kuelekea nje. Huko nje niliangua kilio kile chote kilichonibana huko ndani nilikimalizia huko nje. Nililia sana kiasi cha kufikia hatua ya kamasi kunitoka bila ridhaa yangu.
Nilipohakikisha nimemaliza kulia, nikaziweka kamasi vizuri na kuzifuta kwa mikono yangu. Nikasimama huku nikimtafakari Robin yule niliyekuwa nikimfahamu. Hakika hakuwa Robin yule niliyetoka kumuona dakika chache zilizopita. Hakuwa yeye kabisa. Kweli wanaume waacheni waitwe wanaume. Yaani Robin ni kweli wa kuongopa uongo kiasi kile kweli? Ah, Robin. Kweli wanaume sio watu. Sio watu wa kuamini maneno yao kabisa. Hivi ndio yule Robin wangu kweli? Nilijiuliza maswali hayo bado nikiwa nje pale nikimtafakari Robin. Sauti kutokea ndani iliyokuwa ikiita jina langu ilisikika. Nikayafuta machozi vizuri kisha nikazipiga hatua kurejea ndani, nikaingia. Wakati huo tayari lile tambala lililokuwa likimuonesha Robin lilikuwa limeshazimwa. Nikaketi pale nilipoketi kwa mara ya kwanza. Hata mama Simona naye alikuwa ameshaketi karibu na bibi, ambao kuna jambo walikuwa wakilijadili ambalo walinyamaza baada ya mimi kuingia. Ehe. Mwali wangu, unasemaje? Mama Simona akanidondoshia swali hilo baada ya kutulia pale chini. Bibi, natamani kufahamu huyu baba watoto wangu alikuwa na msichana mwingine kipindi kile yupo na mimi au alimpata siku ile ile? Mama Simona akaachia tabasamu baada ya swali lile. Hivi wewe na akili zako, ni kweli kuna mdada unaweza kumwambia leo wewe unaolewa na leo hii akaolewa kweli? Nikatikisa kichwa kukataa. Sasa unaulizaje swali la hivyo? Huyo binti alikuwa naye kabla yako na ni wewe ndiye uliyevamia mapenzi yao. Ahadi nyingi za kuoana waliwekeana kabla ya kijidudu wewe kujiingiliza kwenye penzi lao. Nyumbani kwa huyo binti anafahamika, isipokuwa binti tu ndo alikuwa hafahamiki nyumbani kwa huyo baba watoto wako. Ilibidi uolewe wewe kisha ujifungue mtoto alafu baadaye upotezwe ili ndoa yake na huyo mchumba wake aliyewahi kumvisha pete ifungwe. Naweza kusema bahati ilikuwa kwako kwa kupata ajali. Kupata ajali kwako kumekunusuru wewe na kifo. Na ndio maana muda mwingine inabidi tushukuru Mungu kwa kila jambo. Inawezekana pengine kama sio ajali hiyo, sasa hivi ingelikuwa ushakufa au upo karibu na kuuliwa ili kupisha penzi la wapendanao. Nilisisimka baada ya kusikia maneno hayo kutokea kwenye kinywa cha Mama Simwana. Vipele vya ubaridi vilitawala ngozi yangu. Akaendelea. Baada ya kupata ajali, ikabidi awasiliane na mpenzi wake na kumwambia ajiandae kwa ndoa. Kwa kuwa ilikuwa ni swala tu la kukubali, kwa kuwa maandalizi yote yalikuwa tayari na Robin alikuwa akifahamika nyumbani kwa binti huyo, ndoa ikapita baada ya mvutano mrefu kutoka kwa wazazi wa binti. Nikajinamia chini huku machozi yakinimwagia kama maji. Hata thamani yangu kama mwanamke sikuiona tena. Nilijihisi ni binadamu anayepaswa kupewa heshima kama binadamu wengine. Nilianza kumlaumu kimya kimya mama yule wa kanisani aliyeniunganisha nafasi ya kufanya kazi nyumbani kwa kina Robin. Niliumia mno moyoni. Nililia ndani ya moyo wangu kilio ambacho nahisi kama tungelikilinganisha na pesa ingelikuwa ni kilio cha 500,000. Je, vipi, upo tayari kuwa mshirikina ili kulipiza kisasi chako? Masikio yangu yalipokea sauti hiyo iliyotoka kwa mtindo wa swali. Nikanyanyua uso wangu kwa nguvu na kumtazama mtoaji wa swali lile ambaye alikuwa ni Mama Simwana. Ndiyo. Sikuwa na tena haja ya kuzunguka zunguka. Nilitoa jibu hilo huku moyoni mwangu nikiwa tayari kwa lolote lile kuanzia muda huo. Potelea pote, liwalo na liwe. Nilimshuhudia bibi yangu akifurahia baada ya jibu lile. Mama Simwana naye akafurahi, akajiinua kutokea pale alipoketi kuelekea kule kulipokuwa na kile kitambaa. Lakini kabla hajalifikia lile tambara, akakomea sehemu palipokuwa na vyungu sakafuni. Akachuchumaa karibu na vyungu vile, akaingiza mkono wake katika chungu kimoja. Alipoutoa mkono huo alikuwa na kamba mbili nyeusi katika vidole vyake. Akazipiga hatua na kurejea upande tulipo sisi. Akatufikia. Akaketi karibu yangu. Hebu simama, akaniamrisha huku akizichambua kamba zile. Moja akaiacha sakafuni na ingine akabakia nayo mkononi huku akikunjua. Ilikuwa ni ndefu. Nikasimama karibu yake. Akanivuta karibu yake kabisa. Akaigudua nguo niliyoivaa na kusababisha nguo yangu ya ndani ibaki wazi kabisa. Shikilia nguo yako isirudi chini. Nilishikilia. Akaichukua ile kamba ambayo ilitokana na kamba nyeusi, akaipachika kiunoni mwangu, akaifunga vizuri. Haya, achia. Nikaachia nguo niliyokuwa nimeshikilia kwa juu na kumpa nafasi ya kufanya kile alichokizamiria. Akaichukua ile kamba nyingine iliyopo sakafuni, Akachukua mkono wangu wa kushoto, akaufunga kamba ile karibu kabisa na kwapa langu, akamaliza. Haya, hapo sasa kisasi chako kinaenda kutimia bila wasiwasi tena pasipo kuacha ushahidi wowote. Mama Simwana alizungumza huku akinitazama usoni. Nami nilimtazama kujaribu kusikia lolote kuhusiana na namna ya kulipiza kisasi hicho. Hiyo kamba ya kiunoni ndio uchawi mkubwa utakaoweza kulipiza hiki kisasi. Lakini bila hii kamba ya mkononi huwezi kufanikisha hilo la kiunoni. Itabidi uende nyumbani kwa Robin huko huko Morogoro, ukajifanye kama unaenda kuomba kazi. Hakikisha unaongea naye mwenyewe kwanza kabla ya yeyote ndani humo. Ukikutana naye, kunjua nguo yako mpaka nafasi ambayo anaweza kuiona hiyo kamba kwenye mkono. Akiiona tu amekwisha. Unalotaka unalipata. Ukiwa ndani humo, kadri siku zinavyosonga ndipo utakapoitumia hiyo iliyopo kiunoni mwako. Fanya hivyo uwezavyo ili aweze kuiona. Nilibaki nikimshangaa Mama Simwana baada ya kauli ile, kivipi naweza kurudi katika nyumba ya Robin? Sasa shetani katelea kwa sababu ananifahamu. Nilimwachia swali hilo Mama Simwana. Hivi mtaalam ni wewe au ni mimi? Ni wewe, nilijibu kwa kinyonge huku nikitazamisha uso wangu chini. Kama ni mimi, basi usiwe na wasiwasi. Kila kitu kitaenda kitaalamu na hakuna atakayejua kwa wewe ndiye uliyefanya haya. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kukubaliana na yote niliyoambiwa na Mama Simwana. Kwa kweli kuonesha kile alichokisema na kukifanya Robin juu yangu kiliharibu kabisa saikolojia ya ubongo wangu. Ile huruma ya awali ikaitoweka, roho ya kikatili ikanivaa mithili ya moto uvaavyo kuni zenye petroli. Basi baada ya maagizo yale, mimi na bibi tulianza safari kurejea nyumbani. Maandalizi ya kwenda nyumbani kwa Robin kwa ajili ya kumkabiri yalianza. Roho iliniuma sana kumwacha binti yangu alelewe na bibi kijijini pale huku mimi nikienda mbali. Lakini sikuwa na namna nyingine zaidi ya kukubaliana na swala hilo. Wiki moja baadaye nilianza safari kuelekea mjini Morogoro nikiwa na huzuni tele. Huzuni yangu ilikuwa mara mbili kama sio tatu hivi. Kwanza ilikuwa ni kumwacha binti yangu kwa muda mrefu ikiwa bado hajafikia umri wa kuacha maziwa. Pili ilikuwa nafikiri kumzuru mtu ambaye nilishawahi kumpenda, nitaanzaje? Mpenzi msikilizaji, pamoja na yote aliyonitendea Robin, nikubali nikatae, lakini kale ka upendo alichoniingiza katika moyo wangu tangu mara ya kwanza alionifundisha kupenda bado kaliendelea kunitesa. Ndani ya basi njia nzima ilitawaliwa na kilio changu ambacho sikuweza kujificha. Hata abiria aliye jirani yangu alipojaribu kunihoji kuhusu kipi kinachoniliza, nilibaki kama nisiyesikia lolote, sikumjibu. Niliendelea na hali ile huku yule jirani yangu akiamua kupuuzia tu kwa sababu katiba ya nchi iliniruhusu kufanya lolote pasipo kubuguziwa, ili hali sikuharibu uhuru wa mwingine. Nilia mpaka nilipoona inatosha, ikanibidi niuvae moyo wa ujasiri na kujifariji kwa kusema liwalo na liwe. Niliyafuta machozi yaliyokuwa yamechafua uso wangu huku kauli ya babu kuwa ni lini nitathamini macho yangu ikinijia. Nikabana meno kuivaa roho ya ukatili. Safari ikaendelea. Muda ukiwa unasomeka saa 9 alasiri, basi niliyopanda ikafanikiwa kuwasili ndani ya stendi kuu ya Msamvu jijini Morogoro. Kwa kuwa basi hilo ndiyo safari yake ilikuwa ikiishia hapo, nikaungana na kundi la abiria wengine kushuka ndani ya gari hiyo. Nikafanikiwa kushuka. Niliganda kwa muda nikitafakari niende ofisini kwanza au niende nyumbani kwake. Niliganda kwa muda nikiyatafakari haya kabla maamuzi hayajanifikia. Huo ni mwisho wa sehemu yetu ya 22 ya simulizi nzuri Ulinifunza Niwe Mshirikina. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 23 kuweza kujua Rebecca alifanikisha vipi kisasi na hizi kamba alizofungiwa na bibi Mama Simwana. Mimi ni DON, kumbuka mtunzi ni Bido Makwinya na hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 23 Ulinifunza Niwe Mshirikina.